السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, na kadhalika tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuipata hii swala ya asubuhi kwa jamaa na kwa wakati. Ndugu zangu, kwa maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo, ametuumba katika maumbile ya kuwa hatumalizi matatizo na wala hatumalizi shida, kwa sababu mwanadamu kila siku ni mtu wa kuhitajia msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Ghani, ni mkwasi, hahitaji chochote kwa yoyote. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika maumbile ya kuwa sisi ni wahitaji. Ametuumba katika maumbile ya kuwa sisi tuna matatizo, tuna shida. Sasa unapokuja ule wakati wa shida, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha tukimbie wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha tumlilie nani? Angalia katika ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno alokuwa akimweleza yule kijana, katika jumla ya maneno alimwambia ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Mungu unapokuwa na mambo mazuri, unapokuwa na raha, unapofikiwa na neema, jipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Usisubiri mpaka matatizo yamekusonga ndio sasa wamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sio kwa wakati huo ufai kumkumbuka, hapana, lakini wakati mambo ni mazuri basi jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu. Wakati akiwa mabaya, Mwenyezi Mungu yeye atakukumbuka na atakuondolea yale mabaya yaliyokufika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, mkipatwa na matatizo nendeni wapi? Na hakuna kwingine ila ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mungu na kuomba dua matatizo yale Mwenyezi Mungu atuondoshe. Sasa inapotokea mtu amepatwa na matatizo na yuaukimbilia mlango usiokuwa mlango wa Mwenyezi Mungu, yuaenda kuyaelezea matatizo yake kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hapa ndio yule mtu huwa amefanya makosa na matatizo yake ndio hayatotatuka, kwa sababu umemwacha anayestahiki kukutatulia, umekwenda kwa ambaye yeye mwenyewe ana matatizo chungu nzima, atafuta kumtatulia, wewe ndambandika yako, atatatua yake ama atatatua yako, yake mwenyewe yamshinda. Na leo, na si leo tu, tangu zamani kumekuwa na watu kama tulivyozungumza katika darsa iliyotangulia ya hii alfajiri, kwamba kumekuwa na watu ambao kazi yao ni kudanganya watu, maarufu twawaita waganga, tukiwaita makuhani, tukiwaita tuwaite tutakavyowaita. Hawa ni watu ambao kazi yao ni kuhadaa watu, na ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Mtu yoyote ambaye yeye ajifanya na elimu ya kujua yatakayotokea kesho, kujua kitu chako kimefichwa wapi, aliyekuibia ni nani, wewe una matatizo haya, fanya hivi, huyu mtu ni mrongo. Anayejua matatizo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio alimul ghaibi.
Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, siku moja Mtume alijiliwa na masahaba. Hadithi yasema, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama unasun anil kuhan, kuna watu walimfuata Mtume wakamuuliza kuhusu makuhani. Hawa waganga mvipi ya Rasulullah? Uganga uko? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawajibu wale mabwana waliomuuliza, akawaambia laisu bishaiin, waganga si chochote, kwamba wako wako na uganga kwamba uko uko, ni kama uchawi, wachawi wako na uchawi pia uko, lakini si lolote hawa, ila kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisu bishaiin, usiwaamini wale mabwana. Mtume alipoambia waganga si lolote, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, innahum yuhaddithuna ahyanan bishaiin fayakunu haqqa, wakati mwingine lakini wanatueleza mambo na yanatokea kweli. Mtu atakwambia usifanye hivi, usifanye, ukifanya na ukifanya ikatokea kweli, utaona jambo kadhaa na ikawa vile vile. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine hawa waganga hutuelezea mambo na yakawa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, tilka alkalimatu min alhaqi yakhtafuha aljinniyu fayaqurruha fi udhuni waliyihi fayakhlituna maaha mi'ata kidhba. Mtume akamwambia, ukiona mganga amekwambia kitu halafu kikawa kweli, huwa hilo lilokuwa kweli ni neno la haki kabisa, neno ambalo shaitan ama jini alikwenda kulinyakua katika mbingu wakati yakiteremshwa, kisha akaja nalo akalitia katika sikio la yule mtu wake ambaye ni yule mganga, halafu yule mganga akachanganya na mengine 100 ya urongo. Kwa hiyo katika yale alokwambia kuna 99 ya urongo, halafu kuna moja ndiyo la ukweli, ambalo hilo moja ni yule jini wake. Ndivyo hadithi inavyosema, yakhtafuha aljinniyu, yule jini alikwenda kukinyakua kile kilma, akaja fayaqurruha fi udhuni waliyihi, akaja akamtilia masikioni mwake. Akimtilia masikioni, yule mganga huchanganya na mangapi ya urongo? 100 ya urongo huchanganya. Sasa atakwambia hili halikuwa, hili halikuwa, hili halikuwa, ghafla moja limekuwa, waona yaonekana yule ni hatari. Kumbe hakuna chochote, ni uhadazi na ni urongo mtupu. Bali katika riwaya ya al-Imamu, katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal malaikata tanzilu fil anan, wale malaika wanapokuwa wanashuka katika mbingu, wanapokuwa wanashuka, fatadhkuru al-amra qudhiya fi samaa, wanaanza kutaja mambo yaliyopangwa mbinguni. Wale malaika wanaambiana kumepangwa hivi, kumehukumiwa hivi. Sasa wanaposhuka huku wakielezana, fayastariqu shaitanu samaa fayasma'u, yule shaitani hutega sikio, husikia. Akisikia wakati malaika wanashuka na ile amri, fayuhihi ila alkuhan, huenda akamwambia ule mganga, akimwambia fayakdhibuna ma'aha mi'ata kadhbatin min indi anfusihim, kisha uchanganya na mambo 100 ya urongo. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametukataza makatazo makali mpaka kufikia mahala watu wakaambiwa atakayekwenda kwa mganga basi huyo hatokubaliwa swala za siku 40. Atakayefanya hivi, maana yake tusiende kwa wasiokuwa Mungu, matatizo yetu yote tuyaelekeze kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na waweza ukaingia katika nyumba wewe na hujui, kumbe ile nyumba pale kizingitini pamezikwa hirizi. Kila chumba kiliwahi kutiwa nini? Hirizi. Jikoni katikati kuliwahi kuwekwa hirizi. Pengine kila kipembe cha nyumba pembe nne kulifukiwa hirizi. Wakati haya ni mambo ambayo Twaeleza sisi tunaofanya kuwa hizi ndo zinazotukinga, wala sio nani? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tumepewa sisi njia za kujikinga, dumu na nyuradi, dumu na adhkar kila wakati, kuwa ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufikwi na lolote, upatwi na matatizo. Yakenda yakifunguliwa yale mahirizi, kukiangaliwa vilivyoandikwa ndani, hakujulikaniwi ni maandishi ya sampuli gani, si Kiarabu, si Kihindi, si Kichina, si lugha yoyote, kumeandikwa maneno yasiyoeleweka ya kijini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza mambo kama haya kwa sababu yatatupeleka pabaya. Na tulitangulia katika darsa moja la nyuma tukasema haya yaloingia leo kwa mama zetu yanayoitwa kusafisha nyota, tuyakatazeni ndugu zangu, tuyakanyeni. Huku kusafisha nyota huku ambako mtu husema nyota yangu mimi yasafiriwa, kuna mtu yatembea na nyota yangu, hivyo mambo yake yakiharibika ni kwa sababu ile nyota yake umeichukua wewe, watembea nayo wewe, ndiyo maana wewe yanyooka kisha yeye yaharibika. Haya mambo ndugu zangu si mambo ya kweli, ni mambo ya urongo. Tufanyeni kweli nyota yako wewe, mtu ameichukua yaisafiria, tufanye ni kweli. Sasa ataka kuiregesha, wapa kuiregesha ni wapi? Kwa mganga. Ndio mganga atakwenda akakusafishia nyota. Ama kama ameichukua kwa kuiregesha ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenda kumlilia mtu akusafishie nyota wakati yeye mwenyewe yake ataka kufanya nini? Kusafishwa. Ikiwa ni kweli nyota husafishwa, basi husafishwa na ibada. Ikiwa ni kweli wataka nyota yako iwe mzuri na mambo yako yafunguke, basi fungua na hizi ibada, fungua na adhkar, fungua na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fungua na kusuhubiana na waja wema, fungua na kuketi itikafu msikitini, fungua na kusoma Qur'an, fungua na kufunga, fungua katika kila jambo ambalo kwamba hili mimi lanikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwenda kwa mtu ambaye ukimuuliza sijda yake ya mwisho haikumbuki aliyomsujudia Mwenyezi Mungu, kisha huyu yeye mwenyewe wa kusafishwa akusafishie wewe. Na ndio usema ingelikuwa hizi ibada zina last seen kama vile zilivyoko katika nini, katika WhatsApp, ukaona huyu mtu mwisho wake ni tarehe fulani, ni wakati fulani, basi hao tunaowaendea tukiwalilia tusafishe nyota, tungegundua labda last seen zao ni miaka 4 iliyopita ndio waliingia msikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kwenda kulia mbele yake, ni kuelezea matatizo yetu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshtakieni yeye tu, kama namna tunavyomwambia katika swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, basi tuendeni kwake yeye tu tumwabudu na tutake msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kutoka kwa kiumbe ambaye hajimiliki chochote na wala hajiwezi kwa kitu chochote. Wewe angalia tu kwamba hujimiliki kitu chochote, angalia tu. Pengine wakati mwingine waweza ukajiangalia ukasema mimi si wewe, hata huo mwili wako, hii miili yetu hili, hata hii miili yetu sisi sio tunaoimiliki. Na kama ni kweli mwili umiliki wewe, hebu zuia kucha isimee. Anaimeza ile kucha katika kidole chako ni nani? Mwenyezi Mungu. Huna uwezo wa kuzuia, mwili ni wako na huwezi kuufanyia utakavyo wewe. Bado pia anayopeleka ule mwili ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu zuia nywele za kichwa sisimee, si ni wako mwili wewe? Zuia usimee na nywele za kichwa, huwezi. Ni wako, lakini bado anayeukuza na kuufanya hivyo unavyokwenda ukawa wewe wakuwa kila siku wabadilika mabadiliko madogo madogo, ulikuwa huna nguvu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi turudini kwake, tumuelezeni matatizo yetu, na Mwenyezi Mungu atatutatulia na atatujalia kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. نسألك خير الدنيا والآخرة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.